Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itakuwa haujayatekeleza. Unapokosa elimu juu ya zaka, unaweza ukawa na mali imefikia kutoa zaka, lakini hutoi kwa kujiona kwamba hujafikia kutoa kwa sababu elimu juu ya zaka huna, na ukajikuta unaingia kwenye masulia na Allah subhana wa ta'ala, wakati tayari ulikuwa kisheria unatakiwa utoe zaka. Elimu juu ya stara inaposhindwa kujulikana, hususan kwetu sisi wanawake, badala ya kuvaa hijab tunafanya maajabu.
Salieni Mtume.
Unaweza kukuta mama amevaa stara yake nzuri kabisa, amevaa baibui lake, amevaa jalbibi lake, ametia na nikabu, ametia na soksi za mikono, lakini soksi za miguu amesahau. Uso ambao kisheria umeruhusiwa kuonekana ameufunika, alafu miguu ambayo kisheria hairuhusiwi kuonekana imeachwa wazi. Nasema uongo kina mama? Na wengi kosa hilo tunalifanya katika stara zetu, na stara inakuwa haijakamilika kwa sababu hatuna elimu sahihi juu ya mipaka ya stara ya mavazi ya mwanamke wa Kiislamu. Au ukamkuta mwanamke amevaa stara iliyokamilika kabisa, lakini uso ameutia makeup, ametia wanja, ametia lipstiki, ametia eyeliner na eyeshadow, yuko anatembea barabarani. Kivazi yuko kamili, lakini ameharibu kwa kujipamba. Unaweza ukakuta mwanamke amejipamba kwenye mikono yake, ametia piko na hina, alafu mikono yenyewe ameiacha wazi. Utakuta mwanamke amevaa stara iliyokamilika, lakini ananukia kama vile kichupa chote cha udi na kichupa chote cha perfume kimeishia mwilini mwake. Kimavazi yuko sawasawa, lakini ana dhambi ya zinaa kwa kujitia manukato na akatoka nje ya nyumba yake. Lakini yote ni nini? Ni ukosefu wa nini? Wa elimu. Elimu ambayo elimu ya kiibada ambayo ni faradhi ain anayotakiwa kila mwanadamu, kila mwanamke. Lakini elimu kuhusu ndoa, kukosekana kwa wanawake kumewafanya wanawake wengi wanajihisi wapo kwenye ndoa, lakini walishaachika zamani sana. Walishaachika zamani kwa sababu taratibu za talaka hawazijui. Mume alitamka talaka au aliiandika baadaye akaichana. Hivi akiichana ndio inakuwa imefutika? Mwanamume kaandika talaka, mwanamke anasema usiniletee ujinga wako, haachwi mtu hapa. Ukisema uniletee ujinga haachwi mtu, ndo talaka imekuwa imeisha. Basi alifanyiwa hivyo mara ya kwanza, alifanyiwa hivyo mara ya pili, alifanyiwa hivyo mara ya tatu. Talaka zimeisha, yuko bado kwenye ndoa na watoto wanazaliwa, lakini ndoa yenyewe ilishavunjika miaka 10 iliyopita. Lakini kwa nini tunafika huko? Kwa sababu elimu ya ndoa na talaka haijulikani. Tunaingia kwenye ndoa, maandalizi tunayoyafanya makubwa ni maandalizi ya harusi, lakini maandalizi ya ndoa hatuyafanyi. Maandalizi ya harusi ni ya ile sherehe, ukatafuta dufu, ukatafuta gauni, ukatafuta mchele watu wale, ukatafuta sanduku la kumtunza bi harusi na hivi na vile. Hilo tunalitumia muda mrefu sana kuliandaa, lakini ile ndoa yenyewe ambayo ndio msingi, ambayo ndio maisha, hatuifanyii kazi. Binti anapelekwa kwa kungwi siku moja au mbili, kwamba ndio imetosha kufundishwa maisha yake yote ya nini? Ya ndoa. Matokeo yake anachofundishwa ni kwenda kushughulika na mambo ya kitanda, lakini mambo mengine yote ya kimaisha binti huyu hajui. Binti hajui haki na wajibu wake. Binti hajui haki za mumewe. Binti hajui chochote kinachohusu ndoa. Matokeo yake tupo kwenye ndoa, lakini ndoa zenyewe hatuzitendei haki. Kwa nini hatuzitendei haki? Kwa sababu hatujajikita katika kutafuta elimu ya ndoa tukaweza kuishi katika ndoa zetu kwa mujibu wa misingi ya sheria.
Mbalimbali tunatakiwa tuijue. Hukumu ya pili, kutafuta elimu za kisheria, elimu za fani mbalimbali, hiyo ni faradhi kifaya. Wachache wakisoma, wengine tunaondoka umasulia mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Hatuwezi wote kuwa wanasheria, lakini panatakiwa watu wachache wasomee sheria wawasaidie wengine. Hatuwezi wote kuwa madaktari, lakini wanahitajika watu wachache wasomee udaktari ili waweze kuwatibu. Hatuwezi wote kuwa manesi, lakini wanatakiwa watu wachache wasomee uuguzi ili waweze kutuuguza. Hatuwezi wote kuwa wanasiasa, wachache wasome siasa ili waweze kutuongoza vizuri. Hatuwezi wote kuwa wahandisi, lakini wahandisi wanahitajika ili watujengee majengo yetu, ili watujengee barabara, ili watutengenezee magari, ili watutengenezee meli na vinginevyo. Hatuwezi wote kuwa madereva, lakini madereva wanahitajika kuturahisishia safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kutafuta elimu ni faradhi, lakini faradhi hizi ziko katika sehemu mbili. Kuna faradhi ain ambayo hii inagusa elimu za kiibada na elimu za kisheria. Ibada zote lazima uzisome ili uweze kuzitekeleza vizuri. Unatakiwa ujue sheria mbalimbali ili uweze kujua haki za Allah na kuzitekeleza, ili uweze kujua haki za Mtume na kuzitekeleza, ili uweze kujua haki za wazazi na kuzitekeleza, ujue haki za mume ama mke na kuzitekeleza, ujue haki za watoto na kuzitekeleza, ujue haki za jirani na kuzitekeleza, ujue haki za yatima na kuzitekeleza, ujue